Hubiri kwa sababu leo ni siku ya maombi. Amen. Amen. Lakini nataka niwahimize tu na kidogo, alafu tutaingia kwenye wakati wa kuomba katika jina la Yesu. Baba Mungu, asante kwa ajili ya jioni hii, nena na mioyo yetu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na sifa na utukufu na heshima zikurudie kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie karibu kwenye ibada ya leo. Katika jina la Yesu. Nataka niwaimishe kidogo tu, neno kidogo, naomba ukae kidogo chini kwa jina la Yesu. Leo tutaenda kuomba zaidi. Nilikuwa nimeomba Mungu kwa sababu nataka tuwe na muda wa kuomba. Nataka ujue ya kwamba tuko nyakati hatari sana. Nyakati ambao ungekuwa na uwezo wa kutazama rohoni, nafikiri wengine wangeamua heri urudi mbinguni haraka. Tuko kwenye nyakati hatari kuliko unavyofikiria. Nyakati ambao ni wenye imani tu watasimama. Sio fedha zako zitakufanya uende mbali. Sio masomo yako itakufanya uende mbali, lakini ni imani ambayo uko nayo kwa Mungu Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nyakati ambao utakuwa na fedha lakini hazitakuweza kukusaidia. Ndio unaona kuna watu wengi sana wako na magonjwa mazito lakini matajiri wakufa. Wako na fedha nyingi lakini ukienda hana appetite ya chakula. Ana fedha nyingi lakini halali nyumbani. Ana fedha nyingi lakini hana amani kwenye maisha yake. Tuko nyakati ambao ni wenye haki tu wa Bwana ambao wataishi maisha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambao unategemea ukipata fedha utaishi maisha ya amani, nataka nikwambie umejidanganya kwa sababu sio kweli. Somo ambao nataka nifundishe dakika chache mno, Mungu akinisaidia iwe angalau by half past nimalize, that is 15 minutes. Inaitwa ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Unaweza ukaandika kutii ni bora kuliko. Kitabu cha Samueli wa kwanza 15, kuna story imeelezewa pale kuhusu kusudi ambao lilifanya Sauli aje duniani. Tunajua ya kwamba Sauli alitumwa duniani kwa kusudi moja tu, kukuangamiza. Nafikiri hii heri niongee mbili kwa sababu inakata sana. Tunaona Sauli alikuja wakati maalum sana ambao Mungu alimtuma specifically kuja kuangamiza Waamaleki. Sauli hakuwa amekuja kwa sababu ya kitu ingine. His mission statement from heaven was very clear that he had come to destroy the Amalekites. Lakini ukiangalia, hata ingawa ametumwa kuja kufanya hiyo jambo, hakulifanya. Na kama pia wengine wetu ambao tulitumwa kutoka mbinguni na kusudi, lakini mpaka wa leo hatukumbuki kile kilitulete duniani, tumesahau. Kwa hivyo leo tunataka tujifunze kwa dakika chache ili tuende kwenye kusudi. Ukisoma Samueli wa kwanza 15 na kuanzia, nafikiri nitasoma nikiwa narukaruka mistari ndio uweze kunielewa vizuri. Wakati huo, kuanzia mstari wa kwanza, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walioyatenda Israeli, jinsi waliowapinga njiani hapo alipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Unajua, ukisoma andiko hili litakushangaza. Hii ni maneno ya Bwana. Anasema basi enda uwaue. Unajua wakati mwingine huwa tunaona ya kwamba Mungu amejaa huruma, lakini yule Mungu ambaye amejaa huruma pia ni Mungu ambaye anapenda kuona watu wakiuliwa. Hiyo ni Biblia. Unaona anasema enda uwaue. Anasema usiwaachilie hata mmoja, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, mpaka mtoto anyonyaye. Maandiko inasema Mungu anasema auliwe pia. Ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Najua kuna mtu anajiuliza kwa nini hata mtoto ananyonya auliwe pia, ana hatia gani? Lakini Mungu anataka hata wao wauliwe. Kwa nini? Kwa sababu ataendelesha ule ubaya ambao ulianzwa na wazazi wao wa Amaleki. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Ukiruka sasa utapata sasa mstari, nataka niende mstari wa 9. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichoangamiza kabisa. Aha, mstari unaofuata wa 13. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, umeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe unaosikika? Aha, Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliowaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Mstari unaofuata wa 20, wa 19. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu walioleta nyara waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Na kuomba Bwana unisaidie kuielewa neno lako katika jina la Yesu. Sema leo na kuomba Bwana unisaidie kuielewa neno lako kwa jina la Yesu. Ukifuatilia hii hadithi, ni hadithi ambao ni fupi tu lakini pia refu na ina mafundisho mengi, lakini nataka nishikilie sana kwenye eneo la kutii Ni bora kuliko dhabihu. Nataka ujue kwamba Mungu ambao tunamwamini ni Mungu, Mungu anaitwa mtu wa vita, na Bwana ndilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ambao tunasema majeshi majeshi, kuna uwezekano hata unashindwa hii majeshi majeshi watu tunasema ni ya nini, lakini ile majeshi tunayoisema iko na dhamana kubwa sana kwa watu ambao ni majeshi ya Bwana. Ndio unaona tunasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitayatenda mambo makuu, kwa maana yeye Bwana ni mtu wa vita na Bwana ndilo jina lake. Ukifuatilia utapata ile sio anthem ambayo ni ya kawaida, inaonyesha kwamba Mungu tunayemwamini ni mtu wa vita. Na vile vile tumeona ya kwamba Mungu kuna mahali ametuma Samueli akampa instructions, akamwambia mwambie Sauli ya kwamba yeye ni mpa kazi ya kuangamiza Waamaleki. Na kwenye kuangamiza ameambiwa ukienda waangamize wanaume na wanawake, wamwangamize hata mtoto wanyonyaye, angamiza ng'ombe wote na punda na kila mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona ya kwamba badala ya mfalme Agagi, badala ya Sauli kufanya kile alichoambiwa, yeye alienda na watu wake wakateka nyara wale ambao walikuwa wamenona, ng'ombe wazuri, punda wazuri, wakaweka wazuri, vitu vyote vizuri wakaweka kando, na pia wakuangamiza mfalme Agagi wakamweka kando. Na ukifuatilia utapata ya kwamba hii jambo lilimkasirisha Mungu sana, na baadaye akamtuma Samueli akamwambia, nenda kwa Sauli umwambie kilio hiki nachokisikia ni cha nini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna uwezekano Mungu vile vile unavyojiona kama wewe unampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna kusudi ambalo limekufanya uwe duniani leo. Hauko hapa by mistake. Unaweza kuwa unajiona tu umezaliwa kwenye familia fulani, unaishi pengine umesoma, pengine maisha yako unaona vile inaenda, unaona mbona haiendi vizuri. You have an assignment that God wants to do. Na hiyo assignment ndio Mungu kila siku anatazamia uweze kulitimiza. Sasa tatizo ni nini? Ya kwamba tumepewa assignment ya kuangamiza adui, tumepewa assignment ya kumiliki, ya kutiisha, kutawala, lakini badala yake tumeamua kutawaliwa. Ndio unaona sasa Sauli sasa badala ya kuangamiza wale ambao alikuwa ameambiwa waangamize, he went and spared the good things. He went and spared the fat cows. He went and spared the king Agag. He went and spared all the nice donkeys that were in the land. He went and spared all the nice sheep. Ya mambo yake. Kilio ninachokisikia ni cha nini? Muulize aliye karibu na wewe, kilio ninachokisikia ni cha nini? Inamaanisha nini? Unaweza kuwa hutaki kuuliza, sitaki kukulazimisha umuulize, usimuulize, kwa sababu ukiambiwa muulize hutamuuliza anyway. Lakini nataka nikwambie kuna vitu kwenye maisha yako ambao umeokoka kweli, unampenda Yesu kweli, bado umezishikilia. Inaweza kuwa ni uzinzi, bado umeushikilia. Inaweza kuwa ni mavazi ya kidunia, bado umeishikilia. Inaweza kuwa ni mitindo ya dhambi, bado umeishikilia. Lakini naye Mungu amekwambia ya kwamba hii kilio ambayo nakisikia jioni ya leo ni cha nini? Kwa nini mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya? Tazama ya kale yamepita na yote yamekuwa mapya. Lakini tatizo ni nini? Bado tumeyashikilia ya kale, tumeshikilia mitindo ya kale, tumeshikilia mavazi ya kale, tumeshikilia tabia ya kale. Kama vile Sauli naye Shikilia. Lakini ujumbe mzuri kwako leo kukwambia ya kwamba kama wewe kweli utanisha na jina la Bwana wa majeshi ya kwamba wewe umeokoka, kuna mambo ambayo jioni ya leo unahitaji kuiangamiza, kama vile mfalme Sauli alikuwa waangamize wana, alikuwa angamize Agagi na mali zile alikuwa ameambiwa punda, kondoo na kondoo na mbuzi. Na wewe jioni ya leo kuna vitu ambao zinafanya sikio la Mungu liulize tena na tena, kilio ninachokisikia ni cha nini? Mbona bado nasikia usinzi? Mbona bado nasikia harufu mbaya ya dhambi? Mbona bado nasikia tabia mbaya ya mavazi ya kidunia? Hii sauti ninayoisikia inatokana na nini? Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba kama hakika unataka umuone Mungu kwenye maisha yako, lazima na wewe ujitenge na dhambi. Lazima na wewe useparate maisha yako na mambo ambayo unajua hayaleti utukufu kwa Mungu. Inaweza kuwa mahusiano mabaya, inaweza kuwa maisha yako ambayo unaishi asili imejaa dhambi dhambi, imejaa kona kona. Hizi ndizo kondoo, hizi ndizo ng'ombe. Huyu ndio mfalme Agagi ambaye Sauli aliacha hai. Bwana Yesu asifiwe. Ujue mara nyingi wetu tunafikiria kwamba Mungu hatusikii. Unaomba, unasikia mtu anasema, unajua jamani, nimehangaika, nimemwomba Mungu lakini ni kama hanisikii. Unasikia mtu anasema ni kama nimefika mwisho. Lakini angalia maisha yako jioni ya leo, kagua maisha yako jioni ya leo, ujiulize, mbona Mungu hanisikii tena? Unaona, lazima ufike mahali ujiulize kama Sauli. Maana ukifuatilia ile hadithi utapata kuna mahali sasa Sauli alienda mpaka akaenda kuuliza kwa mganga, anaenda kwake kwa sababu anasema mbona Mungu hanisikii tena? Nataka nikwambia kwamba Mungu tunayemwamini ni Mungu mtakatifu, anataka utii pasipo dhabihu. Unaweza kuwa unatoa dhabihu nzuri kanisani, unaweza kuwa unaomba sana, unaweza kuwa una sauti nzuri ya kufyeka, ya kusambaratisha, unaweza kuwa una sauti nzuri ya kumtukuza Bwana, lakini mienendo yako iko namna gani? Lakini tabia yako iko namna gani? Mavazi unayoyavaa, mienendo unayoishi, kampani ulio nayo na watu iko namna gani? Nataka nikwambie hivi ya kwamba adui wa mtu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambao ni mwenye dhambi, adui wake sio shetani, ni Mungu. Ukiwa mwenye dhambi, ukiwa huenendi katika mapenzi ya Mungu, adui wako sio shetani. Shetani hana shughuli na wewe. Adui wako wakati unaishi dhambini ni Mungu mwenyewe. Kwa nini? Pasipo utakatifu haiwezekani kumuona Mungu. Jioni ya leo mimi nina ujumbe mdogo tu kukwambia kwamba rekebisha mienendo yako, tengeneza njia zako ili uweze kumuona Mungu. Tengeneza tabia zako, rekebisha vile unavyoishi, rekebisha mienendo yako, ondoa mienendo ya kidunia kwenye maisha yako, anza kuishi maisha matakatifu. Unajua kuna wakati mwingine unapata mtu yuko peke yake, lakini akiwa peke yake amejaa mambo mabaya sana, mafikira mabaya ya kuua tu, mafikira mabaya ya kufanya mabaya. Wakati mwingine unapata hata umepewa jukumu ufanye, lakini hulifanyi. For example, kama sasa tulikuwa tumepanga leo kwamba tutakuwa na maombi kuanzia saa 10, lakini nani alikuja saa 10? Moja tu ndiye alikuwepo, wengine wote shughuli zetu. Lakini wakati huo, kwa sababu tushaambiana mbele za Bwana ya kwamba siku fulani tutakuwa na wakati wa kuomba kuanzia saa fulani, malaika wa neema yuko pale anangojea waliahidi ndio naye aanze kuachilia neema, lakini wa kuachiliwa neema hayuko, malaika anaondoka. Sasa angalia maisha yako kwenye eneo hilo, jiulize, hivi Mungu anapendezwa na maisha yangu? Ni kweli we are very busy doing our work, but what are we doing about our God who has given us all things? What priorities have we given him? Tumempa first priority ama tumpea priority ya mwisho? Kwa sababu wakati mwingine unapata tunaweka mambo yetu kibao mbele, tunasahau ya kwamba kunaye pia anahitaji muda wetu, kunaye pia anahitaji utii wetu ndio aweze kuambatana na sisi, ndio aweze kutembea na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo jioni ya leo nataka tutazame mioyo yetu sasa. Nataka kila mtu aende mbele za Bwana. Utazame moyo wako. Jiulize, bado nabebana na Waamaleki ndani ya maisha yangu? Ni kweli niliokoka, ni kweli nampenda Yesu, lakini kuna uwezekano bado ninabebana na Waamaleki. Ni kweli kuna uwezekano bado sijawaangamiza mambo ambayo niliambiwa niangamize, bado nimebebana nao. Pengine ni marafiki wa kitambo ambao bado tumebebana nao, mahusiano ya watu ambao hawajaokoka, pengine ni kusengenya watu, pengine ni kuvaa mavazi ambayo haifai kwenye nyumba ya Bwana, bado tunabebana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wewe sasa jioni ya leo, kabla hatujaenda kushambulia mwenye nguvu, kabla ya hiyo uangalie moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nikaa nakumbuka kitu moja. Pofika hapa nikaa nakumbuka Mungu akakinikumbusha jambo moja kuhusu mfalme mmoja alikuwa anaitwa Hezekia. Hezekia alipoambiwa atakufa, maandiko inasema akaugeuza moyo wake kwa Bwana. Akaanza kumwambia Bwana vile ametembea na moyo mema, ametenda mema na amekuwa mwaminifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Manake alipogeuza moyo wako alikuwa na mambo ya kupeleka mbele za Bwana. Jioni ya leo wewe, sijui ukiharibikiwa na leo utageuza moyo wako umwambie nini Bwana? Sijui leo ukigeuka mambo yakiwa hayaendi vile inatakiwa, ni nini utapeleka mbele za Bwana? Utamwambiaje? Kwa sababu sasa kuna mabaya ambayo imeandaliwa, utamwambia nini? Mpango wa kumwambia kama Hezekia ya kwamba Bwana, just look at my life, see how I have walked well before you, see how I have done good to other people. Wewe uko na nini ya kupeleka mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Jioni ya leo nataka tuende mbele za Bwana, kwa sababu kuna kilio kinaenda kwenye masikio ya Bwana. Kuna kilio ambao kinasikika rohoni. Kuna uwezekano kuna watu wangetaka kuokoka, lakini wakiangalia mienendo yako anasema heri kuishi bila wokovu. Wakisikia vile unaongea ongea anasema kama wokovu ndio wa aina fulani, heri sisi ambao hatuna wokovu. Manake nini? Ni kwa sababu wewe kile kiko ndani hakina mvuto kwa watu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio kilio ambao nacho hukutii sauti ya Bwana, bali ukaingia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Huyu ni Sauli anaulizwa maneno haya na mfalme na Samueli. Anasema, anajaribu kujijustify, just like we like justifying ourselves. Sema unajua mimi situsi mtu, unajua mimi sikuangi na mabaya na mtu, unajua tangu niokoke mimi mpole, lakini chunguza moyo wako. Kweli vile unaonekana nje ndio ulivyo ndani? Vile unaongea leo ndio ulivyo? Bwana Yesu asifiwe. Tabia zako ambao zinaonekana kwa watu zinawakilisha ule ufalme ambao unawakilisha, ambao ni wa ufalme wa Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Jioni tunataka tumwangamize Agagi. Tunataka tuangamize kila Mwamaleki ambao yuko kwenye maisha yetu. Inaweza kuwa ni kondoo na ng'ombe walio wazuri kwenye maisha yetu. Maanake vitu ambao tunaona kama ni vizuri. Watu wengine wamezoea uongo mpaka wanaona ni kawaida. Kusengenya sio mbaya kwa watu wengi. Kuchana chana watumishi wa Mungu utapata sio jambo gumu. Kuja ibadani mtu amechelewa anaonanga ni normal tu. Is it not true? Sinakaa normal tu. Ibada inaanza 5:30. Kuingia 6 unaona mtu kwanza ana starehe tu, anyway. It's normal. Sio issue kubwa kuchelewa ibadani. Ibada ya Sunday inaanza saa 3, lakini mtu kuingia saa 5 sio issue kubwa, yani ameshazoea, conscience yake imeshakufa, inamwambia iko sawa yani. It's nothing wrong. Anaenda kama mtu anaenda jikoni. Lakini yule yule mtu mwambie mbona huendangi wakati unapeleka watoto wako shule, mbona hutaki waende saa 4?
Kwa nini watoto usipeleke shule saa 4? Kunanyesha hakunyeshi. Kama mtoto anatakiwa kuwa shule saa 1, inabidi atafute mbinu ya kumpeleka bwana mtoto shule saa 1. Inamaanisha kwamba kuna matatizo kwenye mioyo ya watu wengi ambao jioni ya leo tunataka tutengeneze mioyo yetu na Bwana. Majeshi, majeshi. Nataka nifike hapo sasa katika jina la Yesu. Sijui kama nitakwambia jinsi ya kuomba, lakini najua ya kwamba wewe mwenyewe unajua moyo wako. Unajua vile unaishi na Mungu wako. The only things that you can never cheat is God. You can't cheat God. You can't also cheat yourself how you live your life. Huwezi ukadanganya Mungu ama ukajidanganya mwenyewe ukasema mimi niko sawa. Huwezi pia ukadanganya shetani, maana anakujua tu. Ukichelewa, usipochelewa, ukitukana, usipotukana anajua. Usitubu, usipotubu anajua hujatubu. Anajua tu kwa kukumkamatia kupo. Kwa hivyo jioni ya leo, kabla hatujamkamata mwenye nguvu, nataka kila mtu aende mbele za Bwana sasa, uanze kuomba toba kwa jina la Yesu. Shaka taraboboshiki mokotolika taraba. Yarabababashiki mokotolika taraboboshaika nama. Leo hakuna wa kuombewa, unajiombea wewe kwa jina la Yesu. Ukitaka kusimama, ukitaka kupiga magoti mbele za Bwana, hiyo ndiyo yako sasa kwa jina la Yesu. Riboboshaka tarabababa. Indurumokotoliki taraba. Isharabababa shaikana makantaraba. Riko boboboshiki mokotolika taraba. Raboboshaka tarianda rararararaba. Isharaboboshiki mokotolika taraba. Roko boboboshaka tarabo shaikana makantaraba. Katika jina la Yesu Kristo mwana aliye hai. Jioni ya leo nanyenyekea mbele zako Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Riko bobobo shaka taraba. Ishara baba shaikanama. Kotolikitari. Jioni hii Bwana, katika jina la Yesu, na kuomba msamaha Bwana, naomba rehema zako juu ya maisha yangu Bwana, katika jina la Yesu. Riko bobobo shaka taraba. Irakataraba baba shaikanama. Indorobokotolikitarikataraba. Rabobo shaka taraba baba shiaraba. Indorobokotolikitarikataraba. Na kuomba msamaha Bwana katika jina la Yesu. Naomba rehema zako jioni ya leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Isha katarababa indorobokotolikatarababa. Naomba rehema zako Bwana, naomba rehema juu ya maisha yangu leo Bwana, katika jina la Yesu. Irabo shakatarababa irokobobobo shakataraba rikatarababababa yamakatarabobo shikimokotolikataraba rikobobobo shakataraba. Ulitutuma na kusudi Bwana, robobo shakatarababa, kuangamiza Waamaleki wote, kuangamiza mifugo yote, ng'ombe, mbuzi na kondoo na punda, rikatarabababa. Lakini maishani bado tumeshikilia. Jioni ya leo Bwana, robobobo shakatarababa yakatarabababababa ikobobo shakatarabababa. Naomba rehema zako Bwana, naomba rehema zako Bwana, naomba rehema zako Bwana, katika jina la Yesu. Irobobobo shakatarababa yamamama shakatarabobo shikimokotolikataraba. Naomba rehema zako Bwana juu ya maisha yangu jioni ya leo. Naomba rehema zako Bwana. Robobo shakatarabababa ikobobo shikitarabosaikanama. Chochote ambayo nimekishikilia Bwana, ambao kinazuia watu kuokoka Bwana, jioni ya leo naomba msamaha kwa damu ya Yesu. Irabobo shakatarabababa irakatarabababa ikobobobo shaikanamakantaraba. Chochote Bwana, kiwe kiburi Bwana, naomba msamaha kwa damu ya Yesu. Iwe mavazi Bwana, iwe tabia Bwana, roho shima mama katarababa ya mama mama shakatarababa iyobobo shakataraba. Umesema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na wala ukweli haumo ndani yetu, lakini tukiziungama na kuacha tutapata rehema. Baba, tumefanyika adui zako kwa sababu ya tabia zetu baya, kwa sababu ya kiburi Bwana, kwa sababu ya kuchelewa ibadani Bwana, kwa sababu ya matendo Yasiyofaa mbele zako. Jioni ya leo Bwana, tumesikia kilio chako ya kwamba tumeenenda kinyume na mapenzi yako, tumeenenda kinyume na mapenzi yako. Ulitupa kusudi robobo shakatarababa, lakini badala yake tumeshikilia mambo yetu, tumeshikilia mambo ya dunia, tumeshikilia maisha yetu, tumeshikilia familia na biashara zetu, tumeshikilia kazi zetu Bwana, tumeyapa kipaumbele badala yako Bwana. Robobo shakatarababa, tumeshikilia masomo yetu na mambo ya dunia, tumekusahau wewe Bwana uliyetuumba, tumekusahau wewe Bwana uliyetutuma na kusudi, tumekusahau Bwana. Robobo shakatarababa ya mama mama shaikana makantarababa rikobobobo shakatarababa. Jioni ya leo Baba, tunaomba msamaha, tunaomba utakaso wako Bwana katika jina la Yesu. Irabobo shakatarababa ya mama mama shakatarababa irakatara baba ya mama mama shakatarababa ikobobo shakatarababa ya makatarababa irakatara baba.
Asante Mungu wangu, tunasimama machoni pako Baba, tunauliza msamaha yale ambao Mungu wa Israeli tumetenda kinyume na mapenzi yako. Nasogea machoni pako nikiuliza msamaha, Mungu wa Israeli, tukubali mbele zako Jehova. Tunasogea machoni pako tukiitisha, Mungu wangu, mkono wako uwe pamoja nasi, utuoshe Baba yangu, tukubalike mbele zako. Asante ribo shaka tarabo shandara baba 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 baba. Nasogea machoni pako ribo shaka tarabo shandara baba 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 baba. Nauliza msamaha Baba kwa ajili ya kila mmoja siku ya leo, yale ambao Mungu tumetenda kinyume na mapenzi yako, ninakuita wewe Baba kwamba utukubali machoni pako, tuoshe mbele zako tukaweze kuwa wasafi. Asante ribo shaka tarabo shandara baba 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 baba. Asante ribo shaka tarabo shandara baba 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 baba. Asante rabo shaka tarabo shandara bo ribo shaka tarabo baba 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 baba. Rabo shaka tarabo shandara baba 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 baba. Tukubali ribo shaka tarabo shandara baba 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 baba. Baba yangu twasongea mezeni mwako ribo shaka tarabo shandara bo rabo shaka tarabo baba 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 baba. Rabo shaka tarabo shandara baba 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 baba. Baba kwa ajili ya kila mmoja Mungu wa Israeli, nauliza msamaha ya kila mmoja Baba, ukatuweze kutubali mbele zako Mungu wa Israeli, tumetenda kinyume moja. Achia msamaha kwa ajili ya kila mmoja Mungu wangu. Asante Baba kwa ajili ya kila mmoja siku ya leo. Achia msamaha kwa ajili ya watu wako Mungu wa Israeli. Achia neema ya msamaha kwa ajili ya watoto wako siku ya leo. Nasogea machoni pako Mungu wa Israeli, nauliza msamaha kwa ajili ya kila mmoja siku ya leo. Wacha Baba ibada zetu zikabariki mbele zako Baba. Rapo shaka tarabo shandara baba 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 baba. Maana Mungu wangu ausikize maombi ya wenye dhambi Jehova. Ibada zetu zikubalike mbele zako siku ya leo. Wacha Baba msamaha wako ushuke kwa ajili ya kila mmoja. Ribo shaka tarabo shandara baba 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 baba. Rabo shaka tarabo shandara baba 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 baba. Asante ribo shaka tarabo shandara baba. Rabo shaka tarabo baba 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 baba. Ribo shaka tarabo shandara baba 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 baba. Samehe Mungu wangu ribo shaka tarabo. Tukubali siku ya leo machoni pako Baba. Nasogea machoni pako Mungu wa Israeli. Asante Baba yangu, nasogea machoni pako Baba. Yale ambayo nimeenda kinyume na mapenzi yako Mungu wangu, nikubali machoni pako Baba, nikubali machoni pako. Nasogea machoni pako Baba, nasimama mbele zako Mungu wa Israeli. Nioshe Baba, nikakubalike machoni pako Baba, nikubali mbele zako Mungu wa Israeli, nikubali mbele zako ribo shaka tarabo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo.
Baba, La Yesu yarabosha kababa ina baba baba rikabocha kababa nitakase, nitakase, nisafishe tena Baba, unioshe Baba na mazi yarabosha katarabo.
Mwana-Kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema yako na fadhili zako ziwe pamoja nasi, ewe Mungu wetu wa mbinguni, Rabosha katara rabakata, katika jina la Yesu.
Naomba utakaso wako, naomba utakaso wako, naomba yandarabo
Asante Mungu wangu, asante Mungu wa Israeli, tukubali machoni pako Baba, na mbele zako mimi wanao nauliza msamaha kwa ajili ya kanisa siku ya leo Baba. Watamreboshakataraboshandara Baba, tukubali machoni pako siku ya leo Baba, kila mmoja na mwinua mbele zako Mungu wa Israeli. Natangaza kwamba Mungu wangu, wacha siku ya leo ukaweze kutukubali mbele zako Jehova. Asante Baba kwa ajili ya familia zetu Mungu wangu, jamii zetu na wakabili machoni pako Baba, wake zetu na wakabili machoni pako Mungu wa Israeli. Nauliza msamaha kwa ajili yao Mungu wangu, watoto wetu na wakabili mbele zako Baba, nauliza msamaha kwa ajili yao kwa Jehova, nauliza msamaha kwa ajili yao Mungu wangu, yale ambao wameenda kinyume na mapenzi yako Jehova, nasimama nikiuliza kwamba Mungu wa Israeli, wacha wakaweze kubarika mbele zako Jehova. Nauliza Baba msamaha kwa ajili yao Mungu wangu, ukawaoshe Baba mbele zako wakaweze kubarika. Ribo shaka tarabo shaka baba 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 baba, kwa wakabili watoto wetu mbele zako Baba, nauliza msamaha kwa Mungu wa Israeli. Asante ribo shaka tarabo shaka baba baba baba, waoshe Mungu wangu wakubalike mbele zako Baba, wacha wakubalike mbele zako Mungu wa Israeli, wacha wakubalike mbele zako Baba yangu. Waume zetu na watangaza msamaha yao siku ya leo, wale ambao wametenda kinyume na mapenzi yako, nauliza Baba siku ya leo wakubali machoni pako Baba, wakubali mbele zako Mungu wa Israeli. Asante ribo shaka taraba baba baba baba, wastahili sifa zote ribo shaka taraba, achia msamaha kwa ajili yao Mungu wangu. Asante Baba kwa ajili ya nchi ya Kenya Baba, tunainua mbele zako Mungu wa Israeli. Nauliza msamaha kwa ajili ya nchi Baba, nauliza msamaha kwa ajili ya taifa hili Mungu wa Israeli, nauliza msamaha kwa ajili ya viongozi wa taifa hili Baba, yale ambao wametenda kinyume na mapenzi yako Baba, nauliza msamaha kwa ajili yao Mungu wa Israeli. Asante ribo shaka taraba baba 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 baba, asante ribo shaka taraba shangara baba baba, na wakabili viongozi wote mbele zako Baba, nauliza msamaha kwa ajili yao Mungu wa Israeli, yale ambao wametenda kinyume na mapenzi yako Jehova, nauliza msamaha kwa ajili yako Baba, nauliza msamaha kwa ajili yao Mungu wa Israeli. Angalia Baba yangu, wacha ambao wamekithiri Jehova, ribo shaka taraba shangara baba baba baba, wamekutenda kinyume Mungu wangu, nasimama machoni pako siku ya leo, nauliza msamaha kwa ajili yao Baba, nauliza msamaha kwa ajili yao Mungu wa Israeli, nauliza msamaha kwa ajili yao Baba yangu, nauliza msamaha kwa ajili yao Mungu wa Israeli. Tukubali mbele zako Baba, tukubali machoni pako Mungu wa Israeli, nchi tukubali machoni pako Baba. Rabo shaka tarabo shangara baba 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 baba, ribo shaka tarabo shangara baba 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 baba, rapo shaka tarabo shangara baba, nasimama marabo shangara baba, nasimama mbele zako ribo shaka tarabo. Nauliza msamaha kwa ajili ya nchi ya Kenya Baba, nauliza msamaha kwa ajili ya mtaa yote Mungu wa Israeli, yale ambao tumeenda kinyume na mapenzi yako Baba, nauliza msamaha ribo shaka tarabo achia msamaha Baba, achia msamaha Mungu wangu, achia msamaha kwa ajili ya watoto wako Baba, achia msamaha ribo shaka tarabo, nauliza msamaha Baba ribo shaka tarabo, ribo shaka baba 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 baba, asante ribo shaka tarabo baba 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 baba. Nauliza msamaha Baba ribo shaka tarabo kwa ajili ya nchi Baba yangu, achia msamaha wako Mungu wa Israeli, achia msamaha wako Baba yangu, achia msamaha kwa ajili ya watoto wako. Asante Mungu wangu, wewe uliopewa sifa Mungu wa Israeli. Asante Baba yangu, tunanyenyekea machoni pako Mungu wa Israeli. Asante ribo shaka tarabo, wewe Baba Mungu wa Israeli, wastahili sifa zote Baba. Asante ribo shaka tarabo, asante Mungu wangu, nasogea machoni pako Baba yangu, nauliza Mungu wangu kwamba Jehova, wacha Baba tulike mbele zako Jehova, wacha tukaweze kubalika mbele zako Baba, wacha Mungu wangu tukubalike mbele zako Baba, yale ambao tumeenda kinyume na mapenzi yako Mungu wa Israeli, wacha tukaweze kubalika mbele zako Jehova. Asante ribo shaka tarabo, asante rabo shaka tarababa, asante ribo shaka tarabo, asante ribo shaka tarababa baba, asante ribo shaka tarababa baba, ribo shaka tarabo Tarabo, kwa ajili ya viongozi wote ribo shaka tarabo, na mwinua rais wetu mbele zako Baba, yale ambayo ameenda kinyume na mapenzi yako Mungu wangu, mimi nasimama Baba kwa niaba yake siku ya leo nikiuliza kwamba msamehe Baba, umkubali mbele zako Mungu wa Israeli. Asante kwa ajili ya naibu wake Jehova, natangaza msamaha kwa ajili yake Baba. Mimi mwanao Mungu wangu nanyenyekea mbele zako Baba yangu, kaniweka kuwa Mungu masihi wako. Nasimama Baba kwa niaba yao Mungu wa Israeli, nikimkabidhi naibu mbele zako ribo shaka tarabo, natangaza msamaha kwa ajili yake Baba, nauliza msamaha kwa ajili yake Mungu wa Israeli. Asante Baba yangu kwa ajili ya magavana wote, natangaza msamaha Mungu wangu, nauliza msamaha kwa ajili yao Baba, nauliza msamaha kwa ajili yao Mungu wa Israeli. Asante ribo shaka tarabo shanda baba, asante ribo shaka tarabo baba, asante Baba kwa ajili ya viongozi wote wa upinzani na mazambo ribo shaka rabo shaka tarabo, na wakabili machoni pako Mungu wa Israeli, nikiuliza kwamba wakubali mbele zako Baba, wakubali machoni pako Mungu wa Israeli, waoshe Baba wakaweze kubalika mbele zako Jehova. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu Baba. Rapo shaka tarabo shanda rabo baba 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 baba. Asante kwa ajili ya wajumbe wote Mungu wangu, na wakabili machoni pako Mungu wa Israeli, yale ambao wametenda kinyume mapenzi yako, nasimama nikiuliza msamaha kwa ajili yao, natangaza msamaha kwa ajili yao Baba, nanyenyekea machoni pako Mungu wa Israeli, nikiuliza kwamba Baba ukawasafisha Jehova. Asante ribo shaka
Baba
asante kwa ajili ya MCA wote Mungu wa Israeli, naitisha msamaha kwa niaba yao Jehova, nauliza msamaha kwa ajili yao Mungu wa Israeli, achia msamaha kwa ajili yao Baba yangu, nauliza msamaha kwa ajili yao Mungu wa Israeli. Rebo shaka taraba shanda raba baba baba baba. Asante Baba kwa ajili ya watumishi wote na wakabili machoni pako Mungu wa Israeli, yale ambao wameenda kinyume na mapenzi yako Baba, nauliza msamaha kwa ajili yao Mungu wa Israeli. Baba yangu kasema ya kwamba Jehova hausikisi maombi ya wenye dhambi Baba, tunapoenda mbele zako Mungu wa Israeli, wacha tukaweze kubalika machoni pako Baba, tukakubalike mbele zako Mungu wa Israeli, utukubali machoni pako Mungu wa Israeli, tusafishe mbele zako tukaweze kubalika Baba. Ribo shaka taraba shanda baba baba. Asante ribo shaka taraba baba baba. Wastahili sifa zote ribo shaka taraba. Uinulie Baba, wastahili sifa Baba yangu. Asante ribo shaka taraba baba. Ukubali machoni pako Baba, nasongea machoni pako Mungu wa Israeli, nauliza Baba kwamba tukubali mbele zako. Mimi mwanao nasimama machoni pako Jehova, nauliza msamaha kwa ajili ya kila mmoja leo. Asante ribo shaka taraba baba baba baba. Asante ribo shaka taraba. Asante ribo shanda baba baba. Asante ribo shaka taraba shanda baba. Ribo shaka taraba baba baba baba. Uinuliwe Baba yangu, sifa Baba. Asante ribo shaka taraba. Tukubali machoni pako Mungu wa Israeli, tuoshe baba yangu. Asante ribo shaka taraba. Tukubali machoni pako Baba. Asante ribo shaka taraba. Tuoshe Mungu wa Israeli, wacha tukubalike mbele zako. Asante Mungu wa Israeli, tunasongea machoni pako Baba, nyenyekea mbele zako Mungu wa Israeli, yale ambayo tumeenda kinyume na mapenzi yako, yale ambayo tumetenda kinyume Baba. Rebo shaka taraba shanda raba. Asante ribo shaka taraba. Asante rabo shaka Asante ribo shaka taraba shanda raba.
Wakafanya dhambi za aina yoyote, Baba, ulituachia na ukaomba ukamtuma Yona akamtoa pale katika Ninawi ili akaweze kuweza
Asante ribo shaka taraba shanda raba. Asante ribo shaka taraba baba. Rabo shaka taraba shanda raba baba.
Jehova, katika jina la Yesu, alikuwa waharibu dhambi zao, kwa sababu wakaangamizwa, walitubu dhambi zao,
Ribo shaka shanda raba baba. Ribo shaka taraba shanda raba baba. Baba, tumekosa kutii sauti yako Baba, ninasimama mbele zako Mungu wa Israeli, nauliza msamaha Mungu wangu.
walitubu dhambi zao, walitubu dhambi zao na wakaghairi kuangamizwa.
Asante Baba, ribo shaka taraba, tukubali machoni pako Mungu wa Israeli.
Wafalme, wakatenda siku
Asante ribo shaka taraba, tukubali mbele zako Mungu wa Israeli. Tumekosa kulitii sauti yako Baba, nasogea machoni pako mimi mwanao, nauliza msamaha kwa ajili ya kila mmoja Baba, kwamba tukubali mbele zako Mungu wa Israeli.
Katika jina la Yesu.
Tunataka sasa tuombe msamaha kwa ajili ya kanisa ya Ufufuo na Uzima katika jina la Yesu. Omba kwa ajili ya msamaha, tupate msamaha kama nyumba ya Ufufuo na Uzima. Ndio unaona watu hawajali tena siku hizi. Maisha ambao mtu anaishi, unaona hii ni kama mtu ambao Hata wokovu iko mbali na yeye. Tunataka tutubu kwa niaba ya nyumba ya Ufufuo na Uzima Ruiru. Tubu kwa niaba ya vijana, tubu kwa niaba ya wamama. Wamama kwanza, hata kanisani wasipokuja hawajali tena. Tubu kwa niaba ya wazee, tubu kwa niaba ya vijana, tubu kwa niaba ya watoto katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, geuza maisha yetu sasa. Geuza maisha yetu. Tumeishia, tumefanya yasiyofaa mbele zako, tumefanya machukizo, lakini jioni hii tunataka tukugeukie wewe Bwana. Tunataka tuone huruma zako kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Rabo boshaka tarababa. Omba sasa kwa damu ya Yesu na uombe kwa bidii kwa jina la Yesu.
Tusamehe Baba, tusamehe Baba, ishakara baba, ukatusamehe Baba, usamehe Baba, jioni ya leo Baba, tunanyenyekea mbele zako sisi wanao Baba, maana tumekutenda uovu, tumekaa kaidi Baba mbele zako Baba, yamazaka Baba, tumekuwa Baba mioyo migumu Baba mbele zako Baba, lakini nanyenyekea chini yako Baba, nanyenyekea chini ya miguu yako Baba, imaya Baba, isekera Baba
Baba yangu, utakubali Bwana ya kwamba
Utusamehe Baba, utusamehe Baba, utusamehe Baba, Baba wetu, Mungu wetu Baba,
samehe
utusamehe Baba.
tumekwenda
Tumenena kwa mawazo yetu, tumenena kwa fikra zetu Baba, tumetenda kwa fikra zetu bila kukujulisha Baba, bila kukutangulisha. Jioni ya leo tutazame Baba, tutazame kwa macho ya karema Baba, Baba utuguze tena Baba, turehemu Baba, maana tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi Baba, tumekutenda dhambi Baba, tumekukosea Baba.
Turehemu Bwana,
Nisamehe kanisa Baba, nisamehe Baba kanisa lako.
watu wote kwa jina wakaomba, wakaomba, wakaomba
Jioni ya leo Baba, ni kanisa lako Baba ulilofia msalabani Baba, ukamwaga damu yako Baba, likapa Baba kwa ajili ya kanisa Baba, kwa ajili ya kanisa, damu iliyomwagika Baba ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi Baba.
wakaomba Bwana, kuomba tulinyenyekea samehe za Bwana ya
Natazama Baba, nalo kanisa Baba limelimasekera, limechukua mwenendo ulio kinyume Baba, bila kukujulisha, bila kukutangulisha, lakini jioni ya leo
Bwana, neno kwenye samehe, takase, turehemu, tutakase.
Nisamehe Baba, samehe kanisa lako Baba, Baba nisamehe tena Baba, nisamehe Baba jioni ya leo, na jioni ya leo Baba, samehe na kanisa lako Baba, nisamehe Baba, Baba, Imama Masaka Baba, samehe kila mmoja, samehe kila mmoja ndani ya nyumba Ufufuo na Uzima Baba, samehe mtoto huyu, samehe kijana huyu Baba, samehe mama huyu Baba, samehe baba huyu Baba, maana Tusaidie Baba, tukuze tena Baba, tukuze tena Baba, maana tumekutenda dhambi, tumekutenda maovu, tumetenda yaliyo yetu, tumewaza kinyume na mapenzi yako, tumetenda sio kupendeza Baba. Tumekaidi Baba neno lako, tumekaidi sheria zako Baba, ila kwamba Baba wewe ni mwaminifu, wapendeza Baba, wapendeza na haki Baba, wapendeza na haki Baba, maana wewe ni mwenye haki Baba, wewe ni mwaminifu Baba. Wapendezwa na moyo ulionyenyekea Baba, na moyo uliovunjika Baba. Riba Baba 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 zakana, huo ndio moyo Baba utakaonena nao Baba, ndio moyo Baba utakaozungumza nao jioni ya leo Baba, tunakuomba Baba Baba ukatufanyia Baba mioyo iliyonyenyekea Baba, moyo kukuogopa, moyo kukuogopa Baba. Rababababa inarababaya rakarabababaya rikarababaya. Tusaidie Baba, tusaidie sisi wanao katika jina la Yesu, maana Baba ni moyo ulionyenyekea umetufanya Baba kutenda yaliyo yetu, kutokuhusisha Baba, kutokukutangulisha Baba. Jioni ya leo ya Rabababazakandero, tutazame kwa rehema zako, tukuze tena Baba ndani ya nyumba na uzima kila mmoja Baba aliyegeuza moyo wake Baba, mrejeshe tena, mrejeshe tena, msamehe tena, msamehe tena, pitia rehema zako, maana wewe ni mwingi Baba wa rehema Baba, umejawa na rehema, rehema Baba, umejawa na rehema, turehemu Baba, rehemu nyumba na uzima, rehemu kila mmoja, rehemu kila mmoja katika jina la Yesu, rehemu kila mmoja, rehemu na viongozi Baba, rabashaka
Na uzima Bwana sawa sawa
wasamehe viongozi Baba, wenye nyumba na uzima Baba, wasamehe Baba, wasamehe Baba, rimaseke maana ananena Baba, rababoseka yao Baba, rababoseka Baba, wasamehe Baba, wasamehe Baba, wasamehe, wasamehe jioni ya leo, samehe kila mmoja, kila kiongozi Baba aliye mahali hapa na asiye mahali hapa Baba, achia rehema zako juu yake Baba, msamehe Baba, Baba, msamehe Baba, msamehe, achia rehema zako, maana wewe Baba ndio ufutaye makosa yetu kwa ajili yako wewe mwenyewe Baba, maana tunakuomba jioni ya leo ukafute makosa yetu, ukafute makosa yetu Baba, tuondolee udhalimu wetu wote Baba, ututakase tena Baba, utusafishe tena Baba, maana tunajua kwamba tumekutenda dhambi Baba, hatujajidanganya sisi wenyewe, maana tutakutenda dhambi Baba, tutakuwa tunajidanganya Baba, lakini tunajua kwamba tumekutenda dhambi wewe pekee Baba, Baba wa rehema aliyefanya mbingu na nchi na vyote Baba, tusamehe tena, tuguze tena, tuguze tena Baba, katika jina la Yesu. Usituache tukaangamia, usituache tukaangamia tena kwenye maovu Baba, kwenye jangwa ya maovu, kwenye giza la dhambi, kwenye shimo la dhambi Baba, tunakataa jioni ya leo, tunakuomba utusamehe, turejeshe tena, turejeshe tena Baba, rejesha nyumba na uzima raboshakapandaro yarabasakandaro, ili wakatembee naye Baba, ili tutembee naye Baba, ili tukatembee naye Baba. Samehe kila mmoja, samehe kila mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakuomba Baba, usikumbuke tena maovu yetu jioni ya leo, katika jina la Yesu, ziweke mbali nasi kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi Baba, tunakuomba jioni ya leo uziweke mbali Baba, ziweke mbali nasi katika jina la Yesu.
Tunakuomba
Yarabosha kandarabo ishakarabosha kapandaro rikamamazakabarandaro, tunakuomba tena Baba ukatusimamishe tena kwenye njia zako, ukatuelekeze kwenye njia zako Baba, katika jina la Yesu.
mama
Tuweke kwenye njia zako Baba, tuweke kwenye njia zako Baba, naweza kuwa waaminifu Baba, tuenende kwa uaminifu, tuenende kwa uaminifu Baba, tukatende kwa utakatifu, tukatende kwa utakatifu Baba, rikabosha kapanda na vinywa vyetu Baba visinena uongo, rikabosha kapanda rikanda masheke na mioyo yetu Baba isijawe na udhalimu Baba, rikalawazeke Bwana isikawe Bwana watu ndani ya mioyo zetu Baba, tusikatende watu Baba ndani ya mioyo zetu.
kwa jina la Yesu na kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika
Rabosha kapanda raboshe kenda rabo rika ndarosa karababa rabo ramana ramana ramasa kanda rabo rabosha karabana raboshe kebabana rabo, katika jina la Yesu Baba, isha karabosha kapanda rabo, tunakuomba Baba, tunaomba sasa upatanisho Baba. Shaka rabo, naomba kila mmoja tusimame sasa, taka tuombe moja kwa mwingine, wewe na rafiki, wewe na wazazi, wewe na moja ndani ya mmoja, ndani ya nyumba ya kuwa na uzima, ndani ya kila mmoja. Kwa hivyo tusimame, twende mbele za Bwana, tuombe upatanishi katika jina la Yesu. Nataka tuombe uponyaji sasa kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, ndani ya nyumba ya kuwa na uzima katika jina la Yesu. Ishakarabosha kapandarabo rika mama rabo rabosha kapandarabo rabosha kapandarabo. Tunaomba Baba upatanishi tena katika jina la Yesu Baba, naomba Bwana kati ya mmoja na yule Baba, katika jina la Yesu, kati ya mtoto na mama, kati ya mtoto na baba, kati ya ndugu na dada, kati ya dada yao, kati ya mwanarika Baba, na kwa ajili ya wanaishi Baba, katika jina la Yesu, ndani ya kila wanaishi Baba, naomba upatanishi Baba katika na damu Baba iliyomwagika msalabani ni kwa ajili ya mapatano katika jina la Yesu, ili ya kwamba tupatane Baba, na zinatangaza injili siku ya leo katika jina la Yesu, tukapatane Baba, tukapatane Baba, waliopotea walio wakapatane Baba, waliodhamiana Baba wakapatane tena Baba, wakapatane tena Baba, ujioni wakapatane, waliokazana wazazi Baba, na wakapatane tena, ndugu na wakapatane, ndugu wana kwa ajili ya wanarika Baba wakapatane Baba, kwa ajili ya kila kiongozi wakapatane Baba, rawaseke kila tengano ulioko Baba, ribosha kapana waliotengana sasa Baba, naomba wakapatane tena, naomba watengane Baba katika jina la Yesu, ndani ya nyumba ya na uzima, natangaza uponyaji kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Yesu.
Maandiko inasema katika kitabu cha Amosi 3 na mstari wa 3. Amosi 3 na mstari wa 3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa Kiingereza, can two walk together except they be agreed? Manake ni nini? Haiwezekani. Ama inawezekana? Inawezekana. Unapata watu kanisani wawili hawaongeleshani. Mmoja amekaa pande ile akiona mwingine, mwingine anakaa pande ile, na tunaabudu Mungu mmoja. Haiwezekani. Hiyo ni kuharibu. Nikwambia Roho Mtakatifu usikae katikati yetu. Nikwambia Mungu usikae katikati yetu. Lakini kama tunataka hakika tumuone Mungu katikati yetu, lazima tuwe na mapatano. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kushangaa unamuomba Mungu aliyekuumba mikono ikiwa kwa mfuko. Hiyo ustaarabu sijaiona nyumba ya ufufuo na uzima. Hata msikitini haipo.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa naachia msamaha juu ya watu walionikosea kwa damu ya Yesu, nawasamehe.
Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaachia msamaha juu ya watu wote walionikosea kwa damu ya Yesu. Na wasamehe leo. Na wasamehe leo. Kama kuna mtu ambao ndani ya moyo wako unajua tulikosana lakini sijawahi msamehe, kila wakati ukimwona maumivu ile ile ulisikia siku hiyo inaumbuka tena, achilia msamaha sasa kwa jina la Yesu. Iraboboshakatarababa. Omba sasa, jiombee katika jina la Yesu. Leo hatuna mahubiri tu, leo tunakutubu na kuachilia kila moja, ili Mungu atembee katikati yetu, ili Mungu aishi katikati yetu, ili tumuone Mungu kwenye familia zetu, ili tumuone Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku katika jina la Yesu.
Yesu. Mungu na wengine Baba wamenifanya mabaya, Baba walinikwaza, walinitenda maovu Bwana, ninawasamehe,
Rima katarababa yaraboboshiki mokotolikataraba iroboboboshakatarababa. Naachia msamaha juu ya wote ambao wamenikosea kwa damu ya Yesu, na wasamehe leo.
ninawasamehea Bwana, ninawasamehea, ninawasamehea nawasamehe leo Baba yangu Bwana.
Rima makatarababa yarabobokotolikataraba isharababababa indorobokotolikitarima yaraba. Anza kuomba kwa damu ya mwana kondoo.
Mama ribo shakatara bubu shakapa niandara bubu shayara bubu shaikantari basakapa rabo shaka porobo shakapa rabo shaka porona mashakapa yanduru shaka porona mashakapa ba yara bubu shaka porobo shakapa rako shaka para bubu mama yandara bubu shaka para bubu shaka para shaka para shaka para shakapa rako shaka para bubu shaka para shakapa yandara bubu shakapa.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, naja mbele zako jioni ya leo Jehova, nikikuinua na kukuhimidi mfalme wa ajabu. Umetukuka, umeinuliwa Jehova. Naja mbele zako nikikuomba unipe roho ya msamaha wote walionikosea, mfalme wa ajabu. Naomba unipe nguvu zitokazo kwako Jehova. Nipe Roho Mtakatifu jioni ya leo akaweze kuniongoza jinsi ya kuwasamehe, mfalme wa ajabu. Ninakuinua nikisema wastahili Jehova.
Naomba Baba niwasamehe Baba, nipe moyo wa kusamehe, moyo wa kusamehe, moyo wa kusamehe na kusamehe Bwana.
Hakuna aliye kama wewe Mungu wa majeshi, hakuna aliye kama wewe Jehova mkuu. Tupe roho ya kusamea waliotukosea, mfalme wa ajabu.
Baba, naomba msamaha, naomba kunisamehe, ninawasamehe, ninawasamehe Bwana, ninawasamehe, nasamehe ndugu zangu, nasamehe dada zangu, nasamehe ndugu zangu na dada zangu, nawasamehe ndugu dada, ndugu makaka, ndugu dada, huyo ndugu kaka, huyo ndugu dada aliyenikosea, aliyenitenda mabaya, ninamsamehe, ninamsamehe leo, ninamsamehe Bwana, nasamehe wazazi wangu waliotenda mabaya akasababisha maisha yangu yawe jinsi hii.
Wawe ni wazazi wetu, mfalme wa ajabu. Tupe roho ya kuwasamea Jehova. Wewe ni Mungu mwaminifu unayestahili Jehova. Wawe ni ndugu zetu Jehova. Tupe roho ya kuwasamea jioni ya leo. Wawe marafiki zetu Jehova. Tupe roho ya kuwasamea Mungu mkuu, ili ukaweze kutawala maisha yetu, mfalme wa ajabu. Umetukuka, umeinuliwa Jehova. Tawala maisha yetu jioni ya leo. Tupe roho wa msamaha, mfalme wa ajabu, ili tukaweze kukutumikia wewe mfalme wa ajabu. Umetukuka, umeinuliwa Jehova.
Ninawasamea Bwana, ninawasamea Mungu wa mbinguni, ninawasamea mfalme wa rehema, ninawasamea Mungu wa rehema, ninawasamea Mungu wa mbinguni, ninawasamea mtakatifu wa rehema, ninawasamea, ninawasamea kwa damu ya mwana kondoo, ninawasamea baba yangu, ninawasamea, ninawasamea kwa jina la Yesu, ninawasamea.
Umetukuka, umeinuliwa Mungu mkuu. Bila msamaha hatutasonga popote, mfalme wa ajabu. Bila msamaha neno lako halitaingia katikati yetu Jehova. Tusamehe jioni ya leo mfalme wa ajabu. Tunawafungua wote tuliowafunga katika mioyo yetu, tunawafungua jioni ya leo ili ukaweze kutawala nafsi zetu mfalme. Tunawaachilia jioni ya leo ili tukaweze kukutumikia wewe mfalme wa ajabu.
Ratarabubushikatarababa, ratarabubushikatarababa, ratakaparabubushikatarababa.
Tukuka Jehova, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tukuka imidika Mungu wa majeshi, hakuna aliye kama wewe Jehova.
Nawasamee, nawasamee leo, nawasamee Mungu wetu, nawasamee baba yangu, ninawasamee baba yangu, ninawasamee mfalme wa rehema, ninawasamee wote katika jina la Yesu.
Tunakuinua tukisema wastahili mfalme wa ajabu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Tunakupenda Mungu wa majeshi, tunakupenda Mungu mkuu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Nasamee dada zangu, nawasamee marafiki zangu walionikosea, walionikosea wakanitenda maovu, wakakwenda kinyume Baba na wewe na nami, wakakwenda kinyume nami, wakatenda mabaya kinyume nami, wakanikwaza Bwana, wakanisababishia maumivu ya moyo katika jina la Yesu.
Tukikuomba unasikia Jehova, tukikuita unatuitika mfalme wa ajabu. Hakuna aliye kama wewe Jehova, hakuna wa kulinganishwa na wewe Mungu mkuu. Umetukuka, umeinuliwa Jehova, hakuna aliye kama wewe mfalme. Ninakuinua nikisema wastahili Jehova.
Ya Rabu shakapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na kuomba Bwana roho ya upatanisho kati yangu na rafiki yangu, kati yangu na viongozi wangu, kati yangu na wakubwa wangu, kati yangu na wazazi wangu, kati yangu na ndugu zangu, kati yangu na jirani zangu.
Kuanzia sasa na kuomba Bwana dawa ya upatanisho kati yangu na rafiki yangu, kati yangu na viongozi wangu, kati yangu na wakubwa wangu, kati yangu na wazazi wangu, kati yangu na ndugu zangu, kati yangu na jirani zangu.
Naachilia msamaha kwa damu ya Yesu.
Ninaachia msamaha kwa damu ya Yesu, naachia msamaha kwa damu ya mwana kondoo.
Naachilia msamaha kwa damu ya mwana kondoo. Na wasamehe wote, na wasamehe wote, nasamehe wote na moyo wangu wote, na nguvu zangu zote, na akili zangu zote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nawasamehe wote, nawasamehe wote, nawasamehe wote na moyo wangu wote, na nguvu zangu zote, na akili zangu zote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na kuanzia sasa naomba uponyaji kwenye familia yangu, naomba uponyaji kwa watoto wangu, naomba uponyaji kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu.
Na kuanzia sasa naomba uponyaji kwenye familia yangu, naomba uponyaji kwa watoto wangu, naomba uponyaji kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu.
Anza kutangaza uponyaji sasa.
Natangaza uponyaji katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo.
Ishara baba baba, natangaza uponyaji sasa kwenye nyumba ya ufufuo na uzima.
Natangaza uponyaji kwenye nyumba ya ufufuo na uzima.
Natangaza uponyaji katikati ya familia, naachilia uponyaji katikati ya ndugu na ndugu, naachilia uponyaji leo.
Natangaza uponyaji leo katika familia ya ufufuo na uzima. Naachia uponyaji leo kwa sababu mambo mengi tuliyoyabeba yamesababisha maovu, yamesababisha leo rakapashatarabubushakapa rakatarabubushakatara rakapashatarabubushakapa.
Ishara baba baba, robo bokotolikataraba, naachilia uponyaji ndani ya wanawake na wanawake wenzao, naachilia uponyaji leo kati ya wanaume na wanaume wenzao, naachilia uponyaji leo kati ya vijana na wenzao.
Naachilia uponyaji kati ya ndugu na ndugu mwingine.
Ikobobo rima mama Baba, naachilia uponyaji kwa damu ya mwana kondoo, naachilia uponyaji ya rabababa robobokotolikataraba, naachilia uponyaji kwenye taifa la Kenya.
Ninaomba msamaha, Ninaomba msamaha Bwana, uwasamehe kwa jina la Yesu, uwasamehe kwa damu ya mwana kondoo.
Anza kutangaza uponyaji kwenye taifa sasa, tangaza uponyaji kwenye familia zetu. Roboboshakatarababa, kuna familia zingine ambao kuna wagonjwa, sio kwa sababu kitu kingine, ni kwa sababu hakuna msamaha pale. Achilia uponyaji sasa, achilia uponyaji kwenye taifa la Kenya.
Katika jina la Yesu naomba uponyaji Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo.
Rokobobo ikatarabababa yakatarabababa, neema za Mungu zipo sasa, zinadhihirika leo.
Naomba msamaha Mungu, naomba msamaha Baba yangu.
Rikobobo shakatarabababa Riandarabobo shaikanama, naachilia msamaha leo, naachilia msamaha kwenye taifa la Kenya, naachilia msamaha kati ya viongozi na viongozi wenzao.
Katika jina la Yesu naomba Baba uponyaji ni kwa sababu yangu mimi, naachilia uponyaji ni kwa sababu ya ndugu zangu, dada zangu, wote waliokwazana.
Irobobo shakatarababa, naachilia uponyaji leo katika jina la Yesu, kwenye familia zetu, kwa ndugu zetu, kwa wazazi wetu, kwenye nyumba ya Ufufuo na Uzima Ruiru, naachilia uponyaji katika jina la Yesu.
Naomba uponyaji kwa sababu ya taifa langu, waliokwazana, waliobebana. Naomba msamaha kwa sababu ya makabila katika taifa la Kenya, waliouana wakaua watu wao na wamebebana.
Rikobobo shakatarababa, naachilia uponyaji kwenye ndoa, naachilia uponyaji kwenye huduma, naachilia uponyaji kazini kwetu, naachilia uponyaji kwenye familia zetu.
Kwa ajili ya sasa ninaomba uponyaji katika jina la Yesu. Naachilia uponyaji kwa familia hizo, naachilia uponyaji kwa familia zetu, naachilia uponyaji kwenye makabila mbalimbali.
Robobo shakatarababa yamamama shakatarabobo ikobobobo shakatarababa yarakatarababa ikobobobo shainama irakatarababa.
Rakapashakara msamaha wako Hebu ukaponye kazi, msamaha uliotupa pale msalabani, hiyo roho ya msamaha ulioachilia ni kwa sababu yetu.
Naachilia uponyaji leo, naachilia uponyaji leo, naachilia uponyaji leo katika jina la Yesu.
Naomba Baba Mungu wa mbinguni, uponyaji huo ukatupe leo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo.
Asante Mungu wa rehema, tunakupa sifa na utukufu, maana familia zetu leo zimepona, taifa la Kenya limepona, Ufufuo na Uzima Ruiru tumepona, kataraba tumepona, tumepona.
Rakapashakaraboboshakapa, uinuliwe, utukuzwe na upewe sifa. Wewe ni Mungu wa mbinguni. Rababashakapa, imeandikwa mimi ndimi nikusameheaye dhambi na nikuponyaye magonjwa yako. Nami leo naomba Baba
Anza kutangaza sasa ya kwamba tumepona, ndoa zimepona, mahusiano imepona, familia zimepona, marafiki rabokotori mama yarababababa orakatarabababa, mahusiano yamepona leo katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, ninajua umeniponya, umeniponya, umeponya ndoa, umeponya watu Bwana mioyo yao, umeponya umeponya mamiili na kila udhaifu ulioletwa na kubeba mizigo juu ya miili ndani ya watu. Naomba Baba ukawarehemu.
Roko shakataraba rikatarabababa, tunakupa sifa leo, tunakupa utukufu na heshima, maana umetenda, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kila mtu sema amen.
Raka baba boshaka para baba baba rama mama mama yanda. Tunakutukuza Mungu, tunakuabudu Baba, wewe ni mfalme. Kwa sababu wewe ni Mungu, katika jina la Yesu tunaomba. Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri, kelele za uponyaji kwenye nyumba ya Ufufuo na Uzima. Amen. Naomba ukae kidogo sasa ndio tumtolee Bwana sadaka zetu katika jina la Yesu. Tumesamehewa, tumesamehewa.
Tumesamehewa kabisa,
Familia zimepona, zimepona.
zimepona kabisa.
Amen. Shika sadaka yako na mkono wa kuume. Tangaza leo ya kwamba hii sadaka naituma ilete uponyaji, ilete mapatanisho, ilete umoja kwenye familia zetu, na ndoa zetu zipone, familia zetu zipone, ufufuo na uzima ipone kwa jina la Yesu. Raboshiki tarabobo shaikanama. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya sadaka, nadhiri, fungu la kumi na kila aina ya zaka na matoleo tumeleta kwa nyumba yako. Katika jina la Yesu ninazitakasa katika jina la Yesu, na naomba mtu huyu anapokutolea umbariki katika jina la Yesu. Ninatangaza madirisha mbinguni amfungukie na umwagie baraka mpaka akose mahali pa kuweka. Aliyekuwa na vita kwenye familia, jioni hii kupitia sadaka hii natangaza uponyaji, natangaza mapatano, natangaza ndoa ipone, natangaza ndugu kati ya wengine wapone katika jina la Yesu, na familia zetu ziimarishwe tena na Bwana. Nyumba ya Ufufuo na Uzima iimarishwe tena na Bwana, na mkono wa Mungu uonekane tena katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimkaribishe Moses atupe wimbo tunapomtolea Bwana sadaka zetu kwa jina la Yesu. Anaweza Bwana wa mabwana we.
Anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza.
Anaweza, Bwana wa mabwana, anaweza. Mungu wangu amenipigania, Mungu wangu, Mungu wangu amenipigania, Mungu wangu, Mungu wangu amenipigania, Yesu, Mungu